Kumsajili mtu kama Chama, taarifa ambayo nasikia huenda wakati wote Chama katangazwa ni mchezaji wa nani?
Simba.
Wa Simba. Lakini unaenda kumsajili Chama ambaye katumika ndani ya Simba, alikuwa analaumiwa sana ndani ya Simba. Umeelewa? Wakati uko Simba tu ya, Chama sijui ajitumi, sijui maneno yalikuwa yanazungumzwa sana. Chama yuko Simba anazungumzwa mpaka maneno akaibuka kwamba Chama akiwa anaendelea kwenye usajili wake utamuona Chama aliye bora, ila akiwa yuko kwenye comfort zone hana maajabu, anacheza anavyotaka kwa anavyopenda yeye kwa kurelax.
Kulila.
Si unaelewa? Chama huyo huyo anarudishwa Simba. Manake ni short plan project. Mnamrudisha Simba. Mimi naheshimu sana ubora wa Chama kwenye miguu yake. Shida ya Chama inapokuja working spirit yake ndio ambayo ataenda kunyima Simba. Kuna wakati Simba sasa hivi wakati na wachezaji wako kwenye pressure, watafute wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye pressure kubwa ndani ya Simba. Wakati timu inashambuliwa, hata kama wewe ni winga mshambuliaji umeshuka chini kuisaidia timu. Simba kama hawana jicho la kuweza kutazama vizuri, wanaweza kumpuuzia kama ni mchezaji wa kawaida. Lakini kama Simba wana jicho la kuchungulia vizuri wachezaji ambao wanaweza kaisaidia Simba kwenye pressure aliyokuwa nayo na ubora aliyokuwa nao, sawa, kwenye nafasi ambazo Simba wanazihitaji, wachezaji wa ndani wapo ambao wanaweza kawasaidia kwa upande wa Simba. Saleh Bwenzi Simba, hebu amfikiria akamchukua mchezaji, achukua hata ile nafasi ambayo alikuwa anacheza Awesu Awesu, ataenda kuwapa vitu bora kabisa, working spirit yake, uwezo wake wa kichwani, uthubutu wa kufunga anao. Ken Gold, Saleh Bwenzi alienda kuonyesha kile kitu ambacho kinamuonyesha mchezaji ambaye yuko tayari kucheza timu kubwa, lakini wakamwacha Saleh Bwenzi akaenda Mashujaa, mpaka anacheza na Yanga. Saleh Bwenzi, mchezo ambao Yanga wanaifunga Mashujaa goli 6. Saleh Bwenzi kapewa muda mchache sana, si ndio? Lakini yule ni mchezaji mzuri. Mimi nishaye kuzungumza huyu mchezaji ambaye yuko Edmund John, yuko Yanga. Wakati yuko Geita Gold FC, ajenda hata Singida. Mimi nishaye kuzungumza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kucheza timu kubwa ni Edmund John. Sawa? Simba wenyewe ashaye kumtaka lakini akaachana naye.
Wape kongole Young Africans kwenye sajili zao, lakini kwa uchache ulikuwa umeanza kuzungumzia kwa upande wa Simba na ukasema wana mengi sana ya kujifunza kwenye pande ya Young Africans hasa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini tuitazame pia Simba bado inaendelea kufanya maingizo mapya katika hili dirisha dogo, lakini umesema wajifunze kwa Yanga, hiki wanachokifanya wako sahihi au wako sahihi? Kuna maingizo mapya mpaka hivi sasa.
Kwa Simba, yani usajili ambao Simba wanaufanya, yani unaweza ukawaelewa tu kwa sababu hakuna namna, lazima uelewe ya Simba tu kwamba yani kipindi hiki ni pressure kubwa. Unaelewa? Usajili ambao wanausajili Simba, utakubaliana na mimi. Sio usajili eti kwamba wamemfuatilia mtu kwa muda mrefu, wameona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo na potential kubwa. Umeelewa? Simba wanasajili kutokana na situation ambayo iko sasa hivi. Si umeelewa? Lakini Yanga walimfuatilia Okello muda mrefu. Yanga walimfuatilia nani muda mrefu, au kocha ndo alimfuatilia muda mrefu. Umeelewa? Mfano Simba wanamtambulisha kuna mchezaji anaitwa Ture. Si umeelewa? Nadhani umeona utambulisho wa Ture ndani ya Simba. Alitoka Stellenbosch, manake ligi ya Afrika Kusini, akaenda timu fulani huko Uarabuni inaitwa Kinyazi, kama atakuwa iko sahihi. Alivunja mkataba kule kwa sababu alikuwa mwelewa. Kwa taarifa ambayo nimesikia. Yani wanamchukua sio kwamba ameenda kumnunua sehemu Simba. Huo mchezaji wameenda kumchukua free agents. Lakini kwa nini anamsajili? Wanamsajili ni kwa sababu ya jicho la kocha Steven Barker. Umeelewa? Na kuna mchezaji anaitwa Palis, Gavino Palis, nao wanamsajili. Jicho la nani? La kocha Steven Barker. Sio kwamba scout wa Simba alienda kumtafuta ule mchezaji, alimfuatilia. Si unaelewa? Wameenda kumsajili Libasse Gueye ni kwa sababu alionekana kwenye mashindano ya AFCON.
Unajua kuna utofauti ya CHAN. Unajua hapo kuna utofauti. Ulimuona kwenye mashindano na huyu unaenda kumsajili kwa sababu ya kumwamini kocha. Si ndio? Hakuna ubaya kumwamini kocha. Lakini unamsajili kipindi hiki yani kikiwa na nini? Yani unaenda kuijenga timu, unaenda kuiboresha. Simba bado uko kwenye ujenzi wa timu. Kupasuka mara 4 mfululizo na Yanga, saikolojia ya Simba iko sawa. Yaani Simba ili waje kaa kwenye utulivu kabisa ni pale ambapo watakuja kuifunga Yanga, ndipo ambapo watakuwa na utulivu. Si kama naelewa vizuri. Usajili ambazo wanaifanya Simba sioni kama zitaenda kufanya kazi, kwa sababu wale wachezaji wanaenda kufanya kazi kwenye pressure kubwa. Unajua Yanga wanasajili wachezaji hawako kwenye pressure kubwa. Simba wanaenda kusajili wachezaji ambao wanaenda kwenye pressure kubwa. Mfano huyo Toure ambaye wanaenda kumsajili, sawa, ni mchezaji ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Chamo, sawa, Chamo Kalamo, Kalabwe, Chamo Kalabwe wanaenda kuchukua nafasi yake. Lakini ukiangalia wakati Chamo anaenda kusajiliwa na Simba, sinayo matumaini alikuwa ni haya kwamba ni mchezaji mzuri, lakini kaingia kwenye Simba ambao bado alikuwa na pressure kubwa, na ni mchezaji ambaye nilivyomfuatilia kwenye michezo ambayo ina pressure kubwa, sawa, anakupa 5 ya 5. Yaani sio mzuri sana mchezaji ambaye ana utulivu kwenye pressure kubwa. Huyu unazungumzia ni beki. Namzungumzia huyo Toure ni beki, si ndio? Unakutana na safu ya ushambuliaji ya Yanga. Unaiona Yanga kina Pacome, ile pressure ile. Wakikwambia kama ana resistance ambayo sio salama sana. Yaani sio mtu ambaye ana maamuzi ya asilimia zaidi ya 50. Yaani ni 50-50. Maana yake mtu akiwa anapresiwa sana inawezekana akatoa boko. Lakini hiyo yote kwa sababu pia ndani ya Simba kuna pressure kubwa. Si unasoma? Kwa mimi ninachokiona kwa Simba usajili wao itabidi wawe makini sana Simba. Kocha anaweza akasajili baadaye akafanya vibaya akawaachia mchezaji. Yule mchezaji ndio itakuwa naye na mkataba na mchezaji. Mtakuja kuvunja msimu ujao. Simba wasitumie sana mawazo tu ya kocha tu. Hebu wao wajiridhishe wanaoenda kuwasajili kweli wana quality ya kuitumikia Simba. Waende wakavunje. Mimi nazungumza kwenda kuvunja kibubu sio dhambi Simba, kwa sababu hiyo ni klabu ya mpira wa miguu. Waende wakasajili wachezaji ambao wako ndani ya timu wanatumika na wanaonyesha uwezo mkubwa, sio mchezaji ambaye alitoka sui Afrika Kusini, kwa tetezi ambayo, kwa taarifa ambayo nimesikia, ametoka Afrika Kusini kiwango kiwake kimeshuka, akaenda kusajiliwa Uarabuni huko, si ndio? Kaenda Uarabuni, kaenda kuvunja mkataba mara baada ya kutokuwa na mwendelezo mzuri, kwa imani tu ya kocha, mara baada ya kumuona, baada ya kuwa naye, kuwa na imani naye kipindi hicho, sawa, akiwa na Stellenbosch, akakumbuka kwamba anamhitaji mchezaji fulani, hana timu. Kwenye pressure ya Simba, kama mchezaji ametoka kweli alikuwa hana timu, sidhani kama anaenda kuisaidia Simba. Na huko alikotoka aliboronga. Unakuja kumsajili mtu kama Chama, taarifa ambayo nasikia huenda wakati wote Chama katangazwa ni mchezaji wa nani?
Simba.
Wa Simba. Lakini unaenda kumsajili Chama ambaye katumika ndani ya Simba, alikuwa analaumiwa sana ndani ya Simba. Umeelewa? Wakati uko Simba tu ya Chama sijui ajitumi, sijui maneno yalikuwa yanazungumzwa sana. Chama yuko Simba anazungumzwa mpaka maneno akaibuka kwamba Chama akiwa anaendelea kwenye usajili wake utamuona Chama aliye bora, ila akiwa yuko kwenye comfort zone hana maajabu, anacheza anavyotaka kwa anavyopenda yeye, kwa kurelax.
Kurelax.
Si unaelewa? Chama huyo huyo anarudishwa Simba. Manake ni short plan project. Mnamrudisha Simba. Mimi naheshimu sana ubora wa Chama kwenye miguu yake. Shida ya Chama inapokuja working spirit yake ndio ambayo ataenda kunyima Simba. Kuna wakati Simba sasa hivi wakati na wachezaji wako kwenye pressure, watafute wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye pressure kubwa ndani ya Simba. Wakati timu inashambuliwa, hata kama wewe ni winga mshambuliaji umeshuka chini kuisaidia timu. Umeelewa?
Utakumbuka kuna kipindi wakati anacheza Morocco na Senegal, kuna kipindi ulikuwa unamuona Sadio Mane anashuka chini. Yaani unaweza kusema Sadio Mane kama beki. Shuka chini kwenda kusaidia pale ambapo timu inakuwa inaolemewa, unasogea mbele kwenda kushambulia. Je, Chama sasa hivi ana energy hiyo? Naheshimu sana mchango wa Chama na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Mimi nishawahi kusema kipindi cha nyuma, mimi kama Chama nikipewa ofa kama hii sikatai, naenda kucheza. Hata nikiwa benchi mimi kwangu ni faida, kwa sababu si mzigo si unaingia. Ndio pension za kustaafu, lakini Simba wanahitaji mchezaji ambaye ana ubora tu miguuni, sio working spirit. Hapo sasa nakuacha na question mark. Walioenda kumfikiria Chama wanahitaji ubora wa Chama wa kukaa na mpira kuisaidia timu, kitu ambacho no doubt kwangu ni mchezaji mzuri siku hiyo kwenye skills, working wasema working spirit yake, je, itaisaidia Simba itakapokuwa inahitaji kweli matokeo? Ndio maswali yatakiwa yaanze kuulizwa hivyo. Kwa mimi maswali yangu magumu ni usajili wa Simba. Kuna mchezaji mmoja Simba kama hawana jicho la kuweza kutazama vizuri, wanaweza kumpuuzia kama ni mchezaji wa kawaida. Lakini kama Simba wana jicho la kuchungulia vizuri wachezaji ambao wanaweza kaisaidia Simba kwenye pressure aliyokuwa nayo na ubora aliyokuwa nao, sawa, kwenye nafasi ambazo Simba wanazihitaji, wachezaji wa ndani wapo ambao wanaweza kawasaidia kwa upande wa Simba. Nenda pale Singida, Singida Black Stars, kuna mchezaji anaitwa Abdulmalik Zakaria. Kama unavyomuona anavyocheza Baka wa Yanga yule. Anacheza Zakaria anacheza pale. Zakaria alitoka Namungo, akatoka Namungo akaenda Mashujaa. Mashujaa wamemuita Singida pale. Mimi nadhani wakati huko Mashujaa Simba pia walikuwa wana sababu ya kumuona kama ni mtu ambaye anaweza akaichezea timu kubwa kama Simba. Ni mtu ambaye kwenye tackling yuko vizuri, kwenye mipira juu yuko vizuri, kwenye kusoma mchezo yuko vizuri, kwenye physical yuko vizuri, kichwani yuko vizuri. Unaenda kumchukua mtu ambaye hujawahi kumuona, mtu ambaye unahadithiwa. Anawezekana ni mchezaji mzuri ndio, lakini kwa nini usichukue hata backup ya mchezaji wa aina hiyo? Ongeze pale ambaye usajili wa ndani hauna gharama. Lakini nikumalizie mchezaji mwingine tulimuona mchezaji akicheza dhidi ya Mbeya Kwanza, Selemani Bwenzi. Sawa, Selemani Bwenzi akiwa Mbeya Kwanza.
Akiwa Mbeya Kwanza.
Ni mchezaji ambaye alitoa kila kitu. Nusu msimu ana magoli 5. Aliingia mwezi wa 12 akamalizia timu akiwa na Mbeya Kwanza no, sio Mbeya Kwanza, akiwa na Ken Gold.
Ken Gold.
Ken Gold. Sawa, zote ziko Mbeya. Ken Gold. Saleh Bwenzi alienda kuonyesha kile kitu ambacho kinamuonyesha mchezaji ambaye yuko tayari kucheza timu kubwa. Lakini wakamwacha Saleh Bwenzi akaenda Mashujaa. Mpaka anacheza na Yanga Saleh Bwenzi, mchezo ambao Yanga wanaifunga Mashujaa goli 6. Saleh Bwenzi kapewa muda mchache sana. Si ndio? Lakini yule ni mchezaji mzuri. Mimi nishaye kuzungumza huyu mchezaji ambaye yuko Edmund John, yuko Yanga. Wakati yuko Geita Gold FC, ajenda hata Singida. Mimi nishaye kuzungumza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kucheza timu kubwa ni Edmund John. Sawa? Simba wenyewe ashaye kumtaka lakini wakaachana naye kipindi cha nyuma. Lakini kauli hiyo hiyo nairudia, kuna mchezaji ambaye yuko Mashujaa sasa hivi. Sawa? Inawezekana mwalimu asimtumie kama ambavyo Edmund John alikuwa atumiki vizuri pale Singida. Lakini working spirit ni ya kucheza timu kubwa. Saleh Bwenzi Simba, hebu amfikirie akamchukua mchezaji. Achukua hata ile nafasi ambayo alikuwa anacheza Awesu Awesu. Ataenda kuwapa vitu bora kabisa. Working spirit yake, uwezo wake wa kichwani, uthubutu wa kufunga anao mkubwa sana. Simba kwa nini akili zao zingi za kwenda kuangalia wachezaji nje? Lakini ndani pia kuna wachezaji wazuri. Angalia Yanga ameenda kumchukua Kevin John. Bonge la mchezaji. Kwa hiyo usajili wa Simba, Simba wanasajili kwa pressure kiasi cha kwamba hii pressure hiyo walitumia katika sajili zilizopita. Umeelewa? Nao wameleta pressure hiyo kwenye sajili hizi hapa. Wataenda kuwaondoa wachezaji. Taarifa za kuondoka Budo ziko wazi, Budo itakiwa ende polisi, na taarifa kwamba yeye kagoma, anataka yeye wamalizane, kama ni mzigo achukue kama mzigo wake, Kama polisi watamhitaji nao wamsajili kwa pesa nyingine tena. Umeelewa? Yeye anataka maokoto yake kwa taarifa nilizokuwa nazo. Pengine Simba wenyewe wakitoka kuthibitisha watatoka kama dili itakamilika itakuwa sawa. Lakini wamemuuza Steven Desse Mukwala. Selemani Mwalimu anatakiwa kuondoka. Maana yake Simba wanaenda kukifanya yani kikosi cha Simba nusu ya wachezaji wataondoka, nusu ya wachezaji watabaki. Maana yake hapo ni kujenga timu, sio kuboresha timu. Yani kujenga ni kama wewe unaenda kuweka msingi wa timu tena. Wawe makini Simba kwenye eneo la kujenga timu. Huku ndo kule ambako Yanga kumewasaidia sana. Kwa lazima wawe makini wahakikishe kwamba wanaweka misingi iliyo bora, hata kama ni gharama ndogo, lakini watu ambao wataenda kuwasaidia. Nani anajua kama Baka upande wa Yanga anaenda kuwasaidia? Nani alijua? Yanga walichukua akamweka kama msingi. Leo wanawasaidia. Ndio maana naambia Simba kama Yanga walifanikiwa kwa Baka kumfanya kama jiwe la pembeni la nini la Yanga, waende kumchukua Abdu nini anaitwa Abdu Zakaria. Abdu Zakaria waende kwa mchukue wamuongeze kwenye ulinzi wa Simba, atawasaidia isivyo kawaida.
Shukrani sana ndugu yangu Ismail.
Asante sana.